Malengo ya Simba ili kwenda kutimia.
Msimu ulioisha Simba Sports Club mlishindwa alama 2 tu kuweza kuondoka na ubingwa. Leo mmeangusha alama 3. Pengine ubingwa Simba Sports Club tunaweza kusema basi.
Bado ni mapema sana kuzungumzia ubingwa. Ni mechi ya tano, ligi ni marathon. Bado tunaendelea kupambana. Tutakaa chini, management ya Simba watakaa, players watakaa, mashabiki watakaa, tutazungumza kwa pamoja. Unajua, lazima niseme kuna muda dhambi ya ubaguzi haiwezi kukuacha salama kwenye dunia. Lazima turudi katika mstari, tusimame kwenye slogan ya Simba nguvu moja, ili kuhakikisha kwamba makali ya Simba yanafanyaje? Yanarejea. Mimi naamini leo tulivyopata kwa nafasi ya tano kwa ubora katika bara la Afrika, kuna sehemu Simba Sports kama Simba tunajisahau. Tunaamini kwamba sisi tumeshakuwa wakubwa. Hii mipira ya Kitanzania, hii mipira ya Kiafrika ina asili yake. Mimi naamini Simba tumetoka kwenye asili yetu, tumeingia kwenye uzungu. Lazima turudi kwenye asili yetu kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kupata matokeo.
Kuna baadhi ya mashabiki wenzako walikuwa wakilalamika kuhusiana na Selemani Matola akisema kwamba yeye ndo anahujumu timu ile mradi apewe ukocha, wengine akisema kwamba aachie timu. Kwa upande wako Michael Kisugu?
Kwanza siwezi kuwakataza mtu ambaye mtazamo wake aliyezungumza. Kila mmoja ana mtazamo wake. Kwa hiyo mimi sina nafasi kumnyima mtu uhuru kutoka katika mtazamo wake. Lakini mimi naamini Matola moja ni mwalimu ambaye hivi sasa anaisimamia Simba na amechezea Simba kwa muda mrefu. This is football. Leo tulikuwa na makocha wengine pia tulipoteza. Kimsingi tusiangalie huko. Moja, tuangalie sisi mashabiki tunatimiza majukumu yetu. Ngoja nikupe siri. Moja ya watu ambao wanasababisha Simba kupata matokeo mabovu ni mashabiki wa Simba, wajitoe kwenye timu yao. Wao wanaamini kuja katika uwanja Benjamin Mkapa inatosha. Leo hii hakuna shabiki wa Simba ukimwambia twende pale tukamuombe Mwenyezi Mungu, Mungu anasema niombeni nitakupeni. Wanafanya? Tunafanya. Sisi mashabiki tunafanya.
Wanafanya majumbani. Wanafanya majumbani.
Yes.
Mchezaji gani siku ya leo alikuwa anawasumbua pale kati wa Azam FC?
Mimi nafikiri wachezaji wote wamecheza vizuri. Wachezaji wote wamecheza vizuri. Wachezaji wote wamecheza vizuri. This is football.
Kukosekana kwa Kamara kimeiathiri vipi Simba Sports Club siku ya leo?
Mechi nne zaidi ya tatu tumecheza bila Kamara tulipata matokeo. Mimi nafikiri mpira tuna matokeo. Yes.
Mmepoteza katika ligi kuu lakini mmepoteza katika klabu bingwa tarehe 21 mna mechi dhidi ya Express de Tunis. Kwa jinsi ulivyoona kikosi chako, wengine wakidai kwamba
Bado tuna muda mrefu, watakaa chini, watarudi kwenye kiwanja cha mazoezi, watakwenda kurekebisha yale ambayo yalikuwa mabovu. Otherwise tutarejea katika uimara wetu.
Tumalize na hili, nini kifanyike ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kurejesha Simba Sports Club?
Lazima turudishe kwenye slogan ya nguvu moja.
Kwa hiyo sasa hivi haipo. Imeenda wapi?
Lazima turudishe slogan. Si umesema la mwisho? Lazima turudishe slogan ya nguvu moja.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.